Ametuletea kwa asubuhi ya leo. Karibu sana msikilizaji, tutakwenda kuyafahamu mambo mengi na nikukaribishe Mohamed.
Asante sana.
Karibu sana katika studio zetu za Radio Jamii Micheweni, na pengine ikawa ni mara yako ya si mara yako ya kwanza, naamini hivyo, na kama ni mara yako ya kwanza pia karibu sana.
Asante sana mara ya pili, lakini nashukuru sana nimekuja kwa kimaalumu mara hii. Yeah, asante sana.
Karibu sana, na tunazungumza miaka mitatu ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi tangu aingie madarakani, na tumemwambia wewe ni mkuu wa mawasiliano na habari PDB. Msikilizaji anakuwa akawa anajiuliza pengine tunapozungumza ama tunapotaja PDB kwanza, msikilizaji na mwananchi anatakiwa fahamu ni nini hasa na kazi zake ni zipi. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika hapa na vile vile tunapenda kutoa pongezi na shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kufikisha miaka mitatu ya uongozi wake ambao ameendelea kufanya kazi kubwa na nzuri sana ambayo inaonekana na hasa katika utekelezaji wa miradi mikubwa sana ya kimkakati na ya kipaumbele katika serikali ya awamu ya 8. Sambamba na hilo, tunampongeza vile kwa kuendelea kushirikiana na mwenzake Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mwevuli mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika mwevuli wa muungano na katika utekelezaji wa baadhi ya miradi ya vipaumbele. Kwa hivyo viongozi hao wameendelea kufanya kazi kubwa sana na tunatarajia kwamba zaidi na mengi yatafanyika. Na sasa hivi tuko katika kipindi cha miaka mitatu ya kuadhimisha uongozi huu wa Dr. Mwinyi ambao kwa muda mfupi umeweza kufanya kazi kubwa sana ambayo inaendelea katika sehemu mbalimbali, miradi mbalimbali. Na katika moja ya jambo ambalo la kuweza kulizungumzia na katika miaka hii mitatu ni hilo ambalo wamesema ni uanzishwaji wa taasisi hii ya PDB ambayo ndani ya miaka mitatu ya uongozi wake taasisi hii imeanzishwa mwaka mmoja uliopita. Sasa nini maana ya PDB? Kwa lugha PDB maana yake ni Presidential Delivery Bureau kwa lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili ukitafsiri ni inaitwa Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini. Ndio maana yake.
Maana yake hiyo.
Sasa taasisi hii ni inafanya nini na ni kitu gani hasa? Ni taasisi ambayo ipo chini ya ofisi ya Rais Ikulu, yani ni chini yake yeye, ambayo inafanya kazi ya kuifuatilia na kuisimamia serikali utendaji wake hasa katika maeneo ya vipaumbele, miradi ya vipaumbele, utekelezaji wa kazi za miradi ya vipaumbele katika wizara mbalimbali ambazo zinahusika na miradi hiyo ya vipaumbele. Kwa hivyo kazi yake sasa ni kuifuatilia hiyo serikali na kuisimamia kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa ndani ya wakati. Kwa hiyo serikali ina miradi mbalimbali ya awamu ya 8 ambayo inatakiwa itekelezwe katika sekta mbalimbali. Sasa kikosi hichi au taasisi hii imeundwa ili sasa ikamsaidie binafsi Mheshimiwa Rais kwenda kutekeleza miradi hiyo, kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa kushirikiana na wale waliokuwa katika hizo wizara.
Wizara.
Kwa maana yake ni mkono wake wa moja kwa moja kwa kwenda kuhakikisha kwamba miradi kwa maeneo ya miradi ya vipaumbele ni mkono wake. Na labda tuweze kwamba ilikuwa kuna haja gani ya kuanzisha taasisi hii? Kwa nini yani taasisi hii imeanzishwa?
Kwa nini ikaanzishwa? Naam.
Kuna sababu mbili mpaka tatu. La kwanza, taasisi kama hizi sio ngeni duniani. Zimekuweko na zipo katika nchi mbalimbali duniani, nyingi tu, zaidi ya nchi 80 duniani zipo. Na zimeonyesha matokeo mazuri, best practice, kuweza kufanyika. Mfano katika barani Afrika, kipindi cha serikali ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kulikuweko na PDB ambayo ikiitwa Big Result Now, kama tunakumbuka Big Result Now, matokeo makubwa sasa.
Kikwete. Makubwa sasa.
Sasa ile ndio ilikuwa ni PDB, ilikuwa na task force kama hiyo ambayo ilikuwa inafuatilia miradi kwa mbele. Sasa kipindi kile miradi mingi ilitekelezwa, sasa ilikuweko. Lakini Nchi kwa Afrika Mashariki hapo ipo katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta alianzisha taasisi hiyo ikiitwa PDU, kama kitengo Presidential Delivery Unit iko.
Unit.
Ukienda katika YouTube ukiandika PDU Kenya utaona hata zile video zao ilivyoanzishwa na wanapoonyesha success stories yao. Kwa hivyo ilifanya kazi kubwa sana kipindi cha Mheshimiwa Kenyatta.
Kenyatta.
Lakini kwenye upande mwingine iko Malawi, iko Senegal, iko nchi nyingi tu. Na sasa kutokana na best practice hii ya kuanzishwa kwa taasisi kama kwamba kuna haja vile vile kwamba kwa sababu imeonyesha matokeo mazuri katika ufuatiliaji wa haraka. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akaona si jambo baya kuanzisha kitu kile ambacho kizuri duniani kimefanyika vizuri. Lakini hiyo la kwanza. La pili, sababu ya kuanzisha taasisi hii ni kwamba ni ule sasa ufuatiliaji wa haraka. Kwa hiyo sasa kuna mkazo wa ufuatiliaji wa haraka wa masuala. Na Mheshimiwa Rais ana mambo mengi sana. Na kiacha masuala tu ya miradi, kuna masuala anafanya mambo ya uongozi, mambo ya siasa, mambo mbalimbali. Sasa hii kuweza kufuatilia kwa haraka miradi inakwenda vipi, na utekelezaji ambao wananchi wanataka waone matokeo yake kwa haraka, ile haja ya ufuatiliaji wa haraka kabisa sasa ianzishwe taasisi ya kitengo maalum cha kuweza kufuatilia maeneo hayo, ili sasa ile delivery of service, upatikanaji wa sasa wa huduma za haraka kwa wananchi uwepo. Kwa hiyo tukaanzishwa taasisi hii, na hizi ndio sababu kubwa mbili kuu ambazo zimefanya taasisi hii kuweza kuanzishwa.
Kuanzishwa.
Sasa tumezungumzia maeneo ya vipaumbele. Ni maeneo gani ambayo sasa taasisi hii inafuatilia na kusimamia?
Inafuatilia. Naam.
Maeneo yako manne ambayo ndani yana sekta mbalimbali. Eneo la kwanza, kama tunavyojua kwamba Mheshimiwa Rais amekuja na sera ya uchumi wa blue, blue economy. Eneo la kwanza kwa hiyo ni uchumi wa blue. Na ili uchumi wa blue kuna sekta mbalimbali. Kuna sekta ya uvuvi na mazao ya baharini na ufugaji wa samaki. Kuna sekta ya mafuta na gesi, utalii kwa maana blue tourism ambayo inashughulika na uchumi wa blue. Kuna sekta ya biashara ya baharini, usafiri wa baharini pamoja na bandari. Bandari ndio moja ya sekta ya uchumi wa blue. Lakini vile vile kuna coordination ya hizi sekta ziwe coordinated, kwa sababu eneo hili ni kubwa na ndani yake lina sekta mbalimbali. Kwa hivyo hiyo ni eneo moja. La pili ni eneo la miundombinu. Miundombinu kwa sababu ni kimkakati. Kama miundombinu mizuri huna, unaweza ukakosa uwekezaji mkubwa, unaweza ukakosa biashara kubwa, unaweza kukosa watu wakakosa huduma nyingi kwa sababu ya kutokuwa na miundombinu mizuri. Kwa hivyo miundombinu maana tunazungumzia bandari, tunazungumzia viwanja vya ndege, barabara na hata mifumo ya kidijitali TEHAMA. Sasa dunia inakwenda huko. Kwa hivyo lazima sisi tuende katika dunia kama hiyo. Lakini vile vile eneo la tatu ni huduma za jamii. Tunapozungumza huduma za jamii, maana yake tunazungumzia maji, afya, elimu na ardhi pamoja na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Lakini eneo la nne sasa kwa upana wake ni utalii, kwa sababu Zanzibar ni sekta mama sana, tunategemea kwenye mapato yetu ni utalii ambao karibu 30% ya mapato yetu yanatokana na utalii ya GDP hiyo ni utalii. Kwa hiyo lazima eneo hili nalo lisimamiwe vizuri iweze kutoa matokeo, na hasa si tu kutangaza utalii. Mheshimiwa Rais anataka kwamba mazingira ya watalii yawe mazuri wakija hapa. Tunaweza tukatangaza utalii, watu washakuja hapa wanakuta vitu vingine. Mtu anaanza kutoka uwanja wa ndege mpaka kufika siku kwenye hoteli, usumbufu wa wapi na wapi, barabara ipitiki, sijui kitu gani. Sasa mazingira yote yale kwa sawa, kwa watu wanapokuja wanakuta huduma nzuri, wageni na watalii wakija hapa wanapata huduma zilizokuwa nzuri. Lakini vile vile utalii huo ni kuendeleza aina nyingine za utalii na matokeo mengine. Si kwamba tunazungumzia kila siku utalii watu kama inavyozoeleka, utalii wa fukwe, watu wazoea hapa za bichi nzuri, fukwe hizo ziko Zanzibar. Lakini je, kuna aina zingine za utalii ambazo hapa au huduma zingine za kitalii ambazo zinapatikana? Kwa mfano, kuendeleza utalii wa urithi na utamaduni, historia, urithi na utamaduni ni muhimu sana. Lakini utalii wa matukio tunaita MICE tourism. Matukio kwa mfano tunasema kwamba Mikutano mikubwa, mikutano, matukio makubwa yafanyika hapa Zanzibar. Tunazungumza mfano mikutano mikubwa, labda kuwe kuna mikumbi kubwa za mikutano ambazo watu sasa wakija wajue kufanya mikutano hapa nchi, wadau, wafanyabiashara, wawekezaji, kama Tanzania mikutano mingi ifanyike, sio ifanyike Tanzania bali ifanyike na hapa. Sasa watu wanakuja kwenye ile mikutano wingi, maana yake watalii wageni wataongezeka, maana yake hoteli zitapata wageni, umeshafahamu eh? Fedha maana yake itaingia. Kwa ile mikutano, ile matukio wanavuta watu kuja kuingia hapa. Kwa tu assume kwamba kumbi za mikutano zinajengwa Zanzibar, kumbi za huko Unguja zinajengwa Pemba. Hii itavutia watalii. Lakini vile vile utalii wa michezo, kimichezo. Sasa hivi michezo ina nguvu sana duniani. Kwa kuendeleza matukio kama ya michezo haya au michezo mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi michezo mfano ya ngumi, boxing ipo sasa hivi hapa. Sasa kurudi kwa mchezo huu wa boxing kufanyika hapa, manake watu watakuja hapa. Tumeona ile michezo iliyofanyika pale uwanja wa Amani, rais alikuwepo pale. Au kuna huyo Mwakinyo ambaye anakuja, tunatangaza anakuja. Unafikiri watakuja na watu wangapi? Watu tukio kama hilo, michezo kama hiyo, kuanzishwa kwa michezo kama huko, kurudishwa Zanzibar, manake kuruhusiwa kuwepo na tukio kama hilo, watu wangapi watatoka huko labda East Africa, labda huko Tanzania bara wakuja hapa? Watu sichunguze tu watalii kutoka labda huko nje, labda huko watalii wanaweza kuwa hata kutokea hapa kwetu, au sio? Au mashindano kama ya mfano ya Mapinduzi, mashindano ya Muungano labda, ushafahamu, mashindano labda ya beach soccer labda au vitu kama hivyo, beach soccer. Haya ni michezo kama hiyo ambayo itawavutia watu kuja hapa. Sasa tunazungumza kuitanua ule wigo wa huduma za kitalii, kutanua, lakini vile vile ni kwamba ni uwekezaji katika sekta ya utalii. Mahoteli yanahitajika, vyumba vinahitajika, recreation centers mbalimbali zinahitajika kwa ajili ya huduma za kitalii. Kwa hivyo haya ndiyo maeneo manne ambayo PDB inasimamia, lakini kuna enabling factors, sekta wezeshi ambazo zinafanya PDB nayo iweze kufanya kazi na pamoja na wale wengine. Kwa hiyo haya maeneo manne kuna task force, kuna watu ambao wamewekwa na taasisi hii ambao wanafanya kazi kwenye maeneo haya, wataalamu wa maeneo haya ambao wanafuatilia katika maeneo haya manne. Sasa kwenye enabling factors kuna kwanza kuna finance, fedha. Sasa unaweza kuwa wakati mwingine miradi ipo, utendaji upo, ufuatiliaji upo, lakini kunaweza kunakosekana labda fedha za kufanyia kazi. Sasa kuna au masuala haya hayajaratibiwa vizuri. Sasa kuna kitu kilikuwa kifanyike, feasibility study na mengineo mengineo. Sasa yupo mtu ambaye kawekwa kwa ajili ya kufanya kazi kama hiyo, ambapo yuko taasisi hii finance and resource mobilization, kuhakikisha kwamba resources zinakuwa mobilized vizuri, kwa fedha zinapatikana, kwa mfano kibajeti na washirika wa kimataifa, kwa yuko mtu huyu. Lakini la pili, kuna serikali inafanya mambo mengi mazuri. Sasa be we are coordinated na hizi taarifa za mafanikio zitoke, zitolewe kwa watu. Kwa hiyo kuna eneo la communication and media ipo, ambapo ndipo mimi ndo nafanya kazi hapo. Kwa serikali yote ina Wizara ya Habari ipo, vyombo vya habari, maeneo mbalimbali. Lakini kuna eneo lingine la sheria. Inawezekana kuna sheria zinatakiwa zifanywe kazi, inawezekana kuna mambo ya MOU, mikataba mbalimbali inachukua muda. Sasa kufuatiliwa itoke haraka, wawekezaji wanataka hizo dokumenti, yuko mtu wa masuala ya sheria na anashughulikiwa hapo PDB ili kufanya kazi. Lakini kuna eneo lingine la teknolojia, TEHAMA, mashule, mahospitali, maeneo yote nataka sasa mifumo ya TEHAMA. Kwa kufanya kazi karibu na wakala wa serikali mtandao eGAS pamoja na mkongo wa taifa ZICTIA, na kuna mtu ambaye wa TEHAMA wa teknolojia na uchambuzi wa taarifa na TEHAMA yuko pale PDB ili kuweza kufanya kazi ya masuala haya. Lakini mwisho kabisa kuna eneo la ardhi. Ardhi kwa maana si kwa wananchi, ardhi kwa maeneo ya kiserikali kiwekezaji.
Uwekezaji.
Kama kuna jambo pengine linakwama au linaonekana linachukua muda mrefu, sasa PDB wataingia hapo kwenda kulikwamua, sababu hapa kuna kitu gani? Hii ardhi kupatikana kwa mwekezaji, process iende haraka ili mchakato uendelee. Sasa maana yake ni kwamba kwa lugha nyepesi PDB ni kama Tuseme kama tupo katika gari sisi. Tunatembea humo ndani ya gari, sasa tunaangalia hili gari hili lifike 2025 hili linafika vipi? Gari lina waziri na katibu mkuu na wakurugenzi, sisi na watu gani? Sisi tumekaa tunaangalia angalia. Ile gari tuseme gari la utalii hilo. Huyo mtu utalii atakuwa yumo anatizama, hapa pale kwa glisi hapa. Au hapa shoka hapa au kitu gani haya, au pengine labda dereva twende hivi, twende hivi kidogo. Ushaona? Sasa hiyo ndio kazi ya PDB, na sisi tunakwenda wizara yoyote tunaangalia utendaji uko vipi na mambo yanakwenda vipi. Na tuna coordinate, tunatoa ushauri wa kitaalamu, tunafuatilia humo ndani, tunakwenda tunafanya site visit, tunakwenda kuangalia hiyo mradi unaotekelezwa ni upi, twende tukautizameni upo. Kwa hiyo tunakwenda Unguja na Pemba. Kwa mfano kama watakuja PDB huku Pemba, kwa mfano miundombinu watakwenda kuangalia barabara zinaendelea, tulivyokubaliana makandarasi ndio hivyo, maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanafuatwa, wizara na wengine pale wapo, wako macho. Tunakwenda kiwanda cha mwani, tutakwenda hivyo. Kama tunakwenda mfano labda huko Unguja ni hivyo hivyo, bandarini wapi, site visit kuangalia.
Na labda pengine Mohamed, umezungumza mambo mengi na muda nao unakimbia. Kazi nyingi na za muhimu kabisa PDB mnazifanya, lakini msikilizaji na mwananchi ambaye anatufuatilia wakati angekuwa anajiuliza kwa labda pengine mnafanya ufuatiliaji kutathmini namna ambavyo utekelezaji wa yale mambo manne ambayo umezungumza kwamba PDB inayasimamia yanafanyika. Pengine wananchi wako kwenye maeneo haya wana kitu wanakiona hakiko sawa, namna gani wanaweza kushirikiana na PDB kuhakikisha kwamba wanakuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho kinafanyika kiweze kufanyika kwa ubora na kile, lakini pia kwa muda ambao umepangwa. Mnashirikiana vipi na wananchi katika kutekeleza majukumu yenu hasa?
Sawa, sisi unajua moja kwa moja kwenda kwa wananchi hatudili, sisi tunadili na wale watendaji. Sawa, lakini kuna jukwaa au platform ambayo wananchi wanadili nayo kutoa taarifa za kero, Sema na Rais. Sasa zikija zile kwenye Sema na Rais, zile zinakuja huku kwenye mawizara au mataasisi hizi. Sasa katika zile zitakazokuja zile kero au yale mambo yanayoelezwa, kutakuwa kuna ile inahusiana na masuala ya miradi ya vipaumbele. Kwa hiyo zile direct sasa zitaletwa, tutaletewa hizo taarifa. Kwa maana zinaweza zikaletwa kule kwa upande wa taasisi wizarani kule au taasisi hizo. Na sisi tukaenda tutazikuta tayari, kujua kwamba aha, kumbe barabara sehemu fulani iko hivi, nitakuwa ifanywe. Kwa hiyo tutajua kupitia hii platform hiyo. Au inawezekana sisi tukaona sehemu, unajua sasa hivi watu wanazungumza jambo pale kutoa maoni yake, sasa tukaona vyombo vya habari au vipi, ushafahamu eh? Tunaweza tukapata kujua. Labda tuseme kwamba kwenye haya maeneo vipaumbele ni wizara gani ambazo sisi tunadili nazo? Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, Wizara ya Utalii, Mambo ya Kale, na tuseme na taasisi zake ndani yake, Wizara ya Viwanda, Maendeleo ya Biashara, Afisi ya Rais Uchumi, Kazi, Uwekezaji, Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ambao na taasisi zake zipo humo ndani, Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Amali, Wizara ya Afya, pamoja na Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Wizara ya Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Idara Maalum ya SMZ, kwa sababu kuna miradi ya masoko pale. Sisi tunafuatilia yote miradi ya masoko na kuhakikisha kwamba mazingira yale ya TAMISEMI kwa ajili ya wawekezaji na vitu kama nini, utalii na vitu vingine, usafi wa mji. Kwa hizo hizi ndio wizara ambazo sisi tunadili nazo moja kwa moja.
Na labda kwa dakika moja tu, naona muda si rafiki, lipi neno lako la mwisho?
Sisi tunasema kwamba Mheshimiwa Rais ana nia nzuri na njema kwa ajili ya kufanya kazi. Na sasa za miaka mitatu na miradi mingi imetekelezwa na tunatakiwa tumuunge mkono, kwa sababu kuweza kuuza chombo kama hichi ambacho ni si chombo tu cha kawaida, ni nyeti, kwa sababu tunafanya kazi moja kwa moja kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa na tunaripoti kwake kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Sasa labda tuseme tu katika dakika hizi chache, ni toka mwaka huu imeanzishwa taasisi imeanzishwa tarehe 2 Disemba mwaka jana, imezinduliwa pale Ikulu. Ni mafanikio gani yametokea? Yaani taasisi PDB imefanya nini? Tuanze kwenye eneo la fedha. Kuna fedha pale zilisainiwa pale Ikulu zile dola milioni 200, bilioni 460 zile ambazo zitakwenda kutekeleza miradi mara mbili yake. Ni PDB ambayo ilikuwa katika mchakato wa kusaidia kwamba zile fedha zinapatikana kushirikiana na Wizara ya Fedha. Kwa upande wa fedha tumekamilisha kwamba fedha za miradi zimepatikana.
na zingine zinaendelea kutafutwa. Lakini kwa upande